Ni aje?
Poa sana.
Wanakutambua kama nani?
Eric Onunda Mokora mwenyewe.
Mimi ananiita Januaris Mwendo kutoka site ya Makueni ya Mulwa.
Ya Mulwa.
Purity.
Solomon.
Solomon.
Yeah.
Coco. Coco.
Acha nikuulize, kwa hii dunia mtu wa kwanza kukufa alikuwa anaitwa nani?
Cain.
Eh?
Cain according to the creation. Yeah.
Kain ndo alikufa wa kwanza?
Yes, ndiye aliuawa na Abel.
Kain aliuawa na Abel.
Yeah.
Ah, no. You sure say you no confused?
According to CRE, mimi I cannot be able to remember, but I know Kain ndiye aliuawa na Abel.
Tukiangalia kwa Biblia, mtu wa kwanza kukufa alikuwa anaitwa nani?
Abel.
Aliuawa na nani?
Brother yake.
Yupi?
Cain.
Mtu wa kwanza kukufa alikuwa anaitwa nani?
Hii dunia. Kwa Bible.
Ama dunia yote. Mtu wa kwanza kukufa.
Ule kijana alikuwa anaitwa nani? Wa Adam, mtoto wake ule mwenye aliuliwa, sijui alikuwa farmer.
I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell you
Kwa Bible, mtu wa kwanza kukufa alikuwa nani?
Mtu wa kwanza kukufa alikuwa Abel.
Alikufa aje ama aliuawa na nani?
Aliuawa na brother yake Kain.
Kwa nini?
Baada ya kutoa sadaka yake ikaitikiwa na ya Abel ikaitikiwa na Kain ikakataliwa.
Oh. Na kwenye Bible kati ya mwanaume, mwanamke na nyoka, nani alimkosea Mungu sana?
Wote walimkosea Mungu.
Wote tunajua walimkosea. Lakini nani alimkosea Mungu sana zaidi?
Zaidi ni mwanaume.
Kwa nini? Kwa nini si mwanamke?
Sababu mwanaume ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa na akapewa amri, kisha baada ya kuletewa lile tunda, badala alikatae, alilila hata akijua kwamba ni dhambi. Naam.
Kati ya mwanaume, mwanamke na nyoka, nani alimkosea Mungu zaidi walipokula ile tunda?
Ay, both of them walikosea. Juu snake ndiye aliattempt Hawa, then akakuwa attempted na akashindwa. At the end of the day, so both of them walikosea juu they tempted God.
Lakini nani alikosea sana kati ya mwanamke, mwanaume na hiyo nyoka? Sana, nani alikosea sana?
Huyo mwanamke. Juu yeye ndiye alikuwa amepewa sheria. Yeah.
Mungu alipea mwanamke sheria.
Yeah, aliwapea sheria wakati aliwaweka the Garden of Eden.
Akapea kina nani? Wanawake?
Yes. Alipea binadamu wote. Sasa for example Adam and Eve. So wakati aliwapea hiyo land, akawapea they take care and they take the responsibility wa ensure that hiyo land iko sawa, wa make sure wasikuwe attempted listen to but a few.
Kati ya mwanaume, mwanamke na nyoka, nani alikosea Mungu zaidi?
Mwanamke.
Kwa nini?
Ali accept temptation ya nyoka kukula hiyo matunda ndo akapea mwanaume. Yes.
Hivyo ndo alikosea Mungu zaidi kuliko hao wengine.
Ndo alikosea.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Unajua high heels?
Hapana.
Hizi viatu za wanawake high heels.
Yeah, nazijua.
Hebu kwa Kiswahili tutaziita aje?
Hiyo siwezi sema, sijui. Hiyo yenyewe sijui kabisa. Viatu za kuwainua juu.
So stupid.
High heels, high heels. Tutaziita kwa Kiswahili?
Ice.
Hizi viatu wanawake wanavalia zinaitwa high heels.
Sini slippers ama slippers.
Slippers.
Ama like
Simama hapo usiende mbali.
Ama like unauliza between kuhusu nini na Si hiyo slippers kuna kwanga na ile kubwa na kuna ile kidogo, hiyo kidogo ndio tunaitanga slippers.
Hizo viatu Kuna hizi viatu zinavaliwa sana na madem zinaitwa high heels. Kwa Kiswahili tutazitaje?
Viatu za majuu.
High heels, viatu za majuu. Mtu akikupigia simu na ukose kuchukua, na kujanga unapata kuna missed call. Mtu akikupigia simu na ukose kupick. So wewe ukiangalia simu yako utapata uko na missed call. Missed call kwa Kiswahili?
Si alikuwa ananiflash hivyo.
Sa hiyo kuflash. Hebu sasa wewe unataka kuflash mtu.
Amenicall.
Unataka tuseme unataka kuflash mtu. Sema hivyo na Kiswahili.
Alikuwa amenicall. Sasa kwa kamba like hiyo like ningũnĩte.
Na kwa Kiswahili? Hiyo kuflash sasa. Acha nikushike.
Kwa Kiswahili alikuwa ananicall.
What? Bro, what are you talking about, man?
Beshte yako amekupigia but huko karibu na simu umepata tu missed call. Sasa hiyo missed call tutitaje kwa Kiswahili? Missed call. Kuja tu. Missed call.
Unajua nacheka nini? Maajabu.
You serious?
Simu imepita. Simu imepita.
Simu imepita, hiyo ndio missed call. Kwenye Bible, nani alimeza samaki?
Alimezwa na samaki ama alimeza samaki?
Unafikiria ni nini?
Alimezwa na samaki, akakaa kwa hiyo tumbo ya samaki for 3 days.
Nani huyo?
Paul, sijui. Sikumbuki vizuri.
Boring.
Kuna hii generation imesumbua serikali sana inaitwa Gen Z. So kitambo kulikuwa na wenye walikuwa wanaitwa millennials. After hao kumekuja Gen Z. After Gen Z kuna ingine yenye iko tunahitaji hiyo.
Hey, hebu rudia hiyo swali hiyo, sikushikanisha hapo poa.
Don't angry me.
Kitambo kulikuanga na Millennials, kukakuja Gen Z.
Gen Z.
Sasa hii wenye next ni nani?
Wenye next ni kama like ile watafuata Gen Z. Ni hiyo Gen Z, hakuna kitu.
Tunawaita aje?
Comedian. Comedian.
Coco Media.
Jesus is Lord.
Ukiona unajua hizi generations ukiziangalia kuna Gen Z, kuna wenye walikuanga hapo nyuma walikuwa wanaitwa millennials.
Yes.
So after Gen Z kuna millennials, Gen Z. So after Gen Z next ni
Ni hao wengine wako confused. Confused generation.
Wagani hao?
Confused generation, I think so. Yeah.
Ni kina nani hao sasa?
Hao ni wa 1990s kwenda nyuma.
Sahii kuna hii generation yenye inasumbua serikali sana inaitwa Gen Z. So before Gen Z, kitambo kulikuwa na wenye walikuwa wanaitwa millennials. Alafu kukakuja Gen Z. Alafu kuna hii ingine yenye ni changa, tunaita aje?
Alpha.
Alafu after Alpha?
Imeishia hapo. Imeishia hapo.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Serereka na Rada.
Serereka na Rada.
Serereka na Rada.
Serereka na Rada.
Serereka na Sata.
Serereka na Rada.
Serereke na Sada.
Sawa.